Karibu katika mwendelezo wa nne wa mfululizo wa somo la neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Ndugu msikilizaji, kwa hakika hutobaki kama ulivyo utaposikiliza somo hili. Fatana nami basi ninapomleta kwenu mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo tunapata kupata kuendelea na mwendelezo wa somo letu lenye kichwa kinasema misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho. Kabla sijakuletea sehemu inayofuata, hebu tumuombe Mungu. Ni wewe peke yako Mungu uliye juu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeweka teknolojia hii iweze kuwa msaada kwa wanadamu. Neno hili likapate kumea na kuzaa matunda, hata yule adui asiweze kuliondoa, hata asiweze kupanda magugu pamoja nalo, bali neno hili mfalme wa wafalme likazae matunda katika maisha ya mtu wako huyu anayesikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nikiamini, amen. Haleluya. Misuli ya kiroho namba 2 hutusaidia kunyenyua vitu vizito. Misuli itakusaidia kunyenyua vitu vizito. Misuli itakusaidia kunyenyua vitu vizito. Ni misuli ndiyo itakusaidia kubeba vitu. Misuli ndiyo inaweza kukusaidia kunyenyua au kubeba vitu ambavyo ni vizito. Ni misuli. Mwenye misuli ndiye ambaye anaweza kabeba vitu vizito. Wako watu ambao wao wamebobea katika unyanyuaji wa vitu vizito. Anaweza kainua kitu kizito, akakibeba kitu kizito kwa meno, ni kwa sababu ana misuli. Watu wenye misuli ya kunyanyua vitu vizito. Ni msuli uliojengeka unaweza kukusaidia kunyanyua vitu vizito. Bila kuwa na msuli huwezi ukabeba vitu vizito. Vivyo hivyo katika kiroho, kama utajenga misuli ya kiroho utaweza kubeba na kuinua vitu vizito. Bwana asifiwe. Katika huduma tulizo nazo, Mungu wakati mwingine anaweza kukupa huduma iliyo nzito. Anaweza kukupa kazi iliyo nzito. Anaweza kukutwisha huduma ambayo inaonekana ni nzito. Huduma ambayo inaonekana ni nzito, lakini misuli ya kiroho itakusaidia kubeba huduma ambayo inaonekana ni nzito. Ni misuli ya kiroho itakusaidia kufanya mambo ambayo wengine wanayaona kwamba ni mazito. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tamani kuwa na misuli ya kiroho. Misuli itakusaidia kunyenyua vitu vizito. Misuli itakusaidia kunyanyua vitu vizito. Misuli itakusaidia kunyanyua vitu vizito. Misuli itakusaidia kunyanyua vitu vizito. Kila wakati utakapokuwa umejenga misuli ya kiroho, utakuwa na uwezo wa kunyenyua na kubeba vitu vizito. Katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 3, Biblia inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, maana amri zake sio nzito. Kumbe ni misuli ya kiroho itakayokusaidia wewe kubeba huduma ambayo Mungu amekupa. Kazi ambayo Mungu amekupa kuifanya itakuwa sio nzito, kwa sababu utafanya pamoja naye, utabeba pamoja na Yesu, utatembea pamoja na Yesu, kwa sababu umebeba huduma ambayo Yesu Kristo mwenyewe amekupa. Amri zake Mungu sio nzito. Kazi Bwana anazotupa sio nzito. Ni misuli ya kiroho. Watu wengi wanaogopa kufanya kazi Bwana amewapa ni kwa sababu hawana misuli ya kiroho. Wanaona kazi zao ni nzito, wanaona kwamba taji yao ni nzito. Lakini Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu Kristo tukimtumikia, tukijitia nira yake, nira yake ni rahisi, nira yake sio nzito. Ukiwa na misuli ya kiroho, kitu ambacho Bwana amekupa, kazi ambayo Mungu amekupa itakuwa sio nzito. Kufunga na kuomba kwako itakuwa rahisi kwa sababu na Roho wa Bwana. Kwenda kwenye mikesha itakuwa rahisi kwa sababu una misuli ya kiroho. Kumtafuta Mungu na kuacha dhambi itakuwa rahisi kwako kwa sababu una misuli ya kiroho. Kutoa zaka kamili itakuwa rahisi kwako kwa sababu una misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho itakusaidia kunyenyua vitu ambavyo wengine wanaviona vizito, wewe utavinyenyua, utabeba kazi ya Bwana, utatenda kazi ya Bwana kwa sababu ya misuli ya kiroho. Hutakata tamaa, hutavunjika moyo, hutakuwa mdhaifu, utafanya kazi ya Mungu siku zote, ni kwa sababu una misuli ya kiroho. Hebu tamani kujazwa na misuli ya kiroho. Hebu tamani kujifunza namna ya kujaa misuli ya kiroho. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kazi yake Bwana sio nzito. Maandiko yanasema sheria ya Mungu sio nzito. Tunaweza kuzibeba, tunaweza kuzihimili, tunaweza kufurahia huduma ya Bwana aliyotupa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Mungu libarikiwe. Utaweza kubeba, utaweza kunyenyua vitu vinavyoonekana ni vizito. Wakati watu wengine wanasema mimi amenikwaza, sitaongea naye, mimi sinikwaza, siwezi hata kumsalimia. Wewe kwa sababu una misuli ya kiroho, Biblia inasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Utakuwa na uwezo wa kuombea wanaokuuzi kwa sababu una msuli wa kiroho. Mtu amekukwaza, anajua amekukwaza mpaka misuli yako, mpaka anakukwaza, mpaka anaona moyo wako unatoka damu, lakini kwa vile una misuli ya kiroho bado unapata nafasi ya kusema naye. Haleluya, haleluya. Ni misuli ya kiroho itakusaidia kunyenyua vitu vizito ambavyo wanadamu wakiona wataona kabisa huyu ameshuka kutoka juu mbinguni. Mataifa wenyewe wakikuona watasema mimi kwa kweli siwezi hivyo, mimi kwa kweli siwezi hivyo. Na kweli hawawezi kwa sababu ni wanyonge, hawana misuli ya kiroho. Ukiona wewe bado unawachukia watu, kuna watu ambao wanakukwaza, unatamani, hutatamani hata wafe, unatamani hata wapatwe na mabaya, au kuna watu wanafurahia mabaya yakiwapata. Nataka nikwambie kwamba hauna misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho hauna. Watu wenye misuli ya kiroho wana uwezo wa kunyenyua vitu vizito. Anafahamu kabisa fulani ananiuzi, anafahamu kabisa fulani hanipendi, anafahamu kabisa hawa watu wanipuuzia mabaya, lakini yeye anaombea mema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Mungu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Watu wanaotudhulumu ni mizigo mizito. Mtu anakuja anakopa pesa yako alafu hakulipi. Anakuja mtu anakudhulumu, unafuatilia mpaka unachoka, anakuudhi, anakuudhi. Lakini ukiwa na misuli ya kiroho utajua kabisa ya kwamba Bwana atakupa nyingine. Mungu atakutetea na kukusaidia. Mungu atakuhurumia. Hiyo ni mizigo mizito. Nyumbani mwa Bwana lazima tuwe na nguvu ya kuweza kuibeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu pokea nguvu, pokea uwezo wa kuwa na misuli ya kiroho. Uwe na misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho itakusaidia kubeba, itakusaidia kubeba mizigo mizito. Bwana asifiwe sana. Jina la Mungu libarikiwe. Bahati mbaya sana, wako watu ambao wanakwenda kinyonge katika nyumba ya Mungu, na wao wanajua, wanasema Mungu anajua. Mungu si Mungu wa mafarakano, si Mungu wa machafuko. Watu wanakosana, anaondoka, anatoka dhehebu kwenda dhehebu lingine. Wengine wanakosana, wanaenda kuanzisha madhehebu yao, wanaenda kuanzisha madhehebu yao, hawataki kutengeneza. Ni wanyonge, hawana misuli ya kiroho. Mtu mwenye misuli ya kiroho anatamani kutengeneza. Mtu mwenye misuli ya kiroho anatamani kurekebisha mambo, kufanya mambo yaishe, kutengeneza. Hiyo ni misuli ya kiroho. Watu wenye misuli ya kiroho wanapenda mambo kuyarekebisha, wanapenda kurekebisha mambo ambayo yamezidi. Mungu asifiwe. Haleluya. Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kuwa na amani na watu wote ni pamoja na kuwa na amani na watu wanaodhulumu, ni pamoja na kuwa na amani na watu ambao wanakutukana, ni pamoja na kuwa na amani na watu ambao wanakusemea mabaya, ni pamoja na kuwa na amani na watu wanaokusingizia. Kuwa na amani na watu wote. Tafuta kwa bidii. Ukiwa na misuli ya kiroho utaweza kunyenyua, utaweza kubeba hata hivi vitu vizito ambavyo watu wanakusingizia, mambo ambayo watu wanakusemea uongo.
Watu wanaokusemea uongo utaweza kuwabeba na kuwastahimili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Mungu libarikiwe. Sio kwamba utamuona Mungu tu mbinguni, maana wako watu wanasema utamuona Mungu kama maandiko yanavyosema, hakuna watu watakaomuona Mungu asipokuwa na huu utakatifu. Lakini ukiwa na utakatifu na misuli ya kiroho, sio kwamba hapana watu watakaomuona Mungu huko mbinguni. Biblia haisemi hivyo. Hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu kuanzia hapa duniani. Kama utakuwa na amani na watu wote, kama utakuwa na amani na watu wote, utamuona Bwana. Biblia inasema hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Utamuona Mungu kama utakuwa na amani na watu wote. Yusufu anawaambia kaka zake, anasema ni kweli ninyi mlinikusudia mabaya, ni kweli ninyi mliniuza na kunitupa shimoni, mlikuwa mmenikusudia mabaya, lakini Mungu wa mbinguni alinikusudia mema, ili iwepo neema ya kupata chakula kama ilivyo leo. Ni kwa sababu alikuwa na misuli ya kiroho Yusufu. Ingelikuwa watu wengine hapa wangesema kwanza watie ndani hawa, wapige pingu, alafu wapige kwa fimbo nyingi, waadhibu kwa sababu walitupa shimoni. Lakini Yusufu, mtu mwenye kujawa misuli ya kiroho, akawaambia kaka zake, akasema, ndugu zangu, ni kweli ninyi mlinikusudia mabaya, ni kweli ninyi mlidanganya baba yangu Yakobo ya kwamba mimi nimechinjwa, nimeuawa, ya kwamba mimi nimeliwa na simba. Ni kweli mlifanya hayo, ninyi mliwaza mabaya, lakini Mungu aliniwazia mema. Ukiwa na misuli ya kiroho utajua huyo adui yako anayekuwazia mabaya, utafahamu ya kwamba ni kweli yeye amekuwazia mabaya, ni kweli yeye anapanga kufanya mabaya, lakini Mungu aliye juu anakuwazia mema. Haleluya! Mwimba tenzi anasema, naijua si aibu ni ya mapenzi yake, Mungu atayageuza yote yawe baraka. Hata kama mapito yatakuja, hata kama mabaya yatasemwa juu yako, Mungu atayageuza hayo mabaya yawe mema. Ni huyu Jehova ambaye aliyageuza mabaya ambayo Yusufu alikusudiwa kwayo yakawa mema. Ndio maana unapaswa kuwa na amani, maana Biblia inasema mtu ambaye anamcha Bwana, mtu ambaye anamcha Bwana, yeye Mungu anampatanisha pamoja na adui zake. Hawa hawa wanaokusemea mabaya, hawa hawa wanaokuwazia mabaya, iko siku moja Mungu atawageuza wao wenyewe waje wakusaidie. Hawa hawa ndio wenyewe watakuja wasukume gari yako, hawa hawa ndio wenyewe watakuja kusomesha watoto wako, hawa hawa ndio wenyewe watakao kuja kutengeneza njia kwa ajili yako. Kwa sababu ya hayo mabaya wanaokufanyia, watakapoona ya kwamba una misuli ya kiroho unayastahimili, watamfuata Mungu wako. Ni kweli wamekukusudia mabaya, lakini Mungu wa mbingu na nchi anakuwazia yaliyo mema. Mungu wa ajabu, yeye anakuwazia yaliyo mema. Oh, kuwa na misuli ya kiroho, acha kuweka mambo moyoni. Kuwa na misuli ya kiroho, acha kuwaweka watu moyoni, acha kutuamisha hasira moyoni, acha kusema nitalipa kisasi. Mungu si Mungu wa kisasi, Mungu si Mungu wa kisasi. Mungu ni Mungu anayesamehe. Samehe watu wake, wasamehe, achilia, waachilie, waachilie, waachilie. Usiwe mtu wa kulipa kisasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unahitaji kuwa na misuli ya kiroho kwa sababu misuli itakusaidia kubeba mizigo mizito. Utaweza kunyanyua mizigo mizito. Mizigo mizito. Viko vitu ambavyo vinasababishwa katika huduma inaonekana kama mizigo mizito. Mtumishi wa Mungu, yako mambo yanasababishwa katika kazi ya Bwana ni mizigo mizito. Wako watu ambao wanaingia kwenye kundi ili wakuue mtumishi wa Mungu, wakuue mchungaji, waue huduma yako, wasambaratishe familia yako. Lakini ukiwa na misuli ya kiroho, watafikiri wamekusambaratisha, wao wenyewe watasambaratika. Mtumishi mmoja wa Bwana aliniambia ya kwamba kabisa kila mtu anapaswa kuwa macho, kwa maana wanatheolojia wanasema katika kundi kila watu 12 ulio nao, mmoja wapo lazima awepo Yuda Iskariote. Katika watu 12 unaowachunga mchungaji, 12 ukiwachukua 12 hao ulio nao, mmoja wapo ni Yuda Iskariote. Sasa unaweza ukahesabu kama una watu 144, una wakina Yuda 12 ndani ya kanisa lako. Hiyo ni kibiblia. Usiogope, wabebe wote vivyo hivyo walivyo. Kuwa na moyo mzito kama Yesu Kristo, kuwa na misuli ya kiroho kama Yesu Kristo. Yeye alifahamu Yuda atamsaliti, lakini bado akampa kwa mhazina katika jina la Yesu aliye hai. Hatupaswi kuwachukia maadui. Yeye Bwana wetu alionyesha njia. Wanaweza kuwepo maadui ambao wanapanga kutuharibu, lakini Bwana atageuza uharibifu wao uwe mema kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wa kugeuza mabaya yakawa mema kwa ajili yetu.
Ndugu msikilizaji,
Usikose mwendelezo wa 5 wa neno hili.
Kwa hakika utakuwa umebarikiwa baada ya kusikiliza neno hili.
Kwa ushauri na maombezi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0752352116 na Mungu akubariki sana.
Kutana na mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Mungu wetu ni moto ulao. Karibuni.